Kwa ajili ya watakatifu wake Mungu, watakatifu wanaume, watakatifu wanawake, walioamua kuzitoa nafsi zao, walioamua kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Mungu, neno la wakati limekuja ili likuinue mahali ulipo. Usiwe na mashaka, wakunenee sana mabaya. Yuko Mungu wa Israeli, yuko pamoja nawe, yuko mbele yako Bwana wa majeshi, mfalme wa amani atakushindia hivyo vita. Niwaambieni watakatifu wa Mungu, watu wa Mungu, mahali popote mnaponiona, kwamba haiwezekani neno lolote pasipo imani. Haiwezekani, nchi haiwezi kupona pasipo neno la watakatifu. Familia haiwezi kupona pasipo neno la watakatifu. Na watakatifu wako kwenye familia, na watakatifu wako kwenye kijiji, na watakatifu wako kwenye taifa, na watakatifu wako ulimwenguni kote. Neno la Bwana nasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Wa injili ihubiriwe kwa ulimwengu wote. Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Ni neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Neno dogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu. Kukubali na kutii. Kwa kukubali na kutii. Kubali na kutii si jambo rahisi. Utapita kwenye mkaa wa moto, utapitishwa kwenye moto, utanyolewa kwenye moto, ndoa itakataa. Si kwa sababu unamchukia mume wako, si kwa sababu unamchukia mke wako, ni kwa sababu ya vita vya miungu, vita vya miungu, vita vya miungu, vita vya miungu, vita vya miungu. Wanashindana, wanataka watolewe sadaka, wanataka waabudiwe wao, wanataka waheshimiwe wao, na sio Mungu wa mbinguni. Vita vya miungu. Wanajua akisimama mtakatifu katika familia atabadilisha familia, itamjua Mungu, kitatengenezwa kizazi chenye baraka za Mungu, zile baraka za Ibrahim. Kitii, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bwana ni mwaminifu kwa watu wake. Ili neno limekuja kwa wakati ili kuponya ndoa zilizoharibika, ili kumrejesha Israeli, kumrejesha Israeli, kumletea tena Bwana kusanyiko, kurejesha Israeli, kutengeneza taifa la Mungu, kutengeneza kizazi cha Mungu kinachomwabudu Mungu wa mbinguni katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Mungu amekuja kuponya ndoa. Mungu amekuja kurejesha ndoa zilizoharibiwa, ambazo zimekuwa na wabeba kusudi, zimekuwa na mbeba kusudi katikati ya ndoa zilizoharibika ambazo hazikuhusishwa na uzinzi. Nyingi ni zile ambazo zina wabeba kusudi, lakini kwa kutokufahamu kwetu, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno la wakati. Neno kidogo sana kwa wewe kuwa mtumishi wangu. Neno kidogo sana Kwa wewe kuwa mtumishi wangu, kwa kukubali na kutii, si kwa nguvu zetu wala si kwa akili zetu, bali ni katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tunapewa nguvu, tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuisha, tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunavishinda vita vya shetani, tunashinda vita dhidi ya miungu, kwa kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sisi tu milki ya Mungu mwenyewe, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye enzi. Roho wake anakaa ndani yetu. Sisi tu watu wa milki yake. Roho ya Bwana akikaa ndani yetu, nguvu zake zinakaa pamoja na sisi. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Ufalme wa giza unapita na kutuacha kabisa. Roho ya mwenyeji inatoka na kutuacha kabisa. Tunabaki tunafurahi pamoja na Bwana, tunabaki tunafurahi pamoja na Kristo, tunabaki tunafurahi na kushangilia. Tunaanza kujua, kutambua haki zetu mbele za Baba na kujua kwamba sisi tu wanawake, sisi tu watoto wa Mungu, kwa sababu tu tumemwamini Yesu, kwa sababu tu tumelikiri jina lake. Hey, hey, hey. Tumejua kweli. Ukilijua kweli itakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Ashukuriwe Mungu ameniweka huru, kwa kuwa kwa neno lake la wakati limekuja kwangu nikalipokea. Neno hilo limenipa heshima, neno hilo limenipa baraka, neno hilo limenitia nguvu, neno hilo limenibadilisha. Mimi si yule waliokuwa wanasema. Roho ya mwenyeji ikaanza kusema, yule mtoto wa fulani, yule mtoto wa fulani, mbona tunamfahamu, tunamjua, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa mvivu sana. Umeenda kuoa pale. Roho ya mwenyeji, roho ya mwenyeji, roho ya mwenyeji. Lazima ifike wakati ujue roho inayosimama mbele yako kwa wakati ni roho ipi iko malangoni mwako, ni roho ipi inayotenda kazi malangoni mwako, ni roho ipi inayosimama mbele zako, ni roho ipi inayoweka kikwazo mbele yako, uweze kuifukuza kama Rahabu alivyofukuza wale watu waliokuja nyumbani kwake wakamwambia, wapo watu walioingia ndani ya nyumba yako, watoe sasa hivi. Rahabu akawaambia kwa ujasiri, hakuna mtu aliyeingia ndani ya nyumba yangu, labda muende njia hiyo ya langoni, mtakutana nao huko. Rahabu akawamaliza, wakayeyuka kama umande, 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 wakayeyuka kama umande. Yeah! Rahabu akarudi kwa wale wanaume wawili aliowaficha darini, akawaambia, mnajua hofu ya Mungu imetuangukia mbele yenu, hofu ya Mungu imetuangukia mbele yenu. Mungu anaenda kutupa hii nchi, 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 Mungu anaenda kutupa hii nchi. Mwana wa Mungu, mahali popote unaponitazama, Huu ni wakati wa Bwana. Neno limekuja kwa wakati wa kufungua huduma zilizofungwa, zilizofichwa mashimoni. Watu wa Mungu wametembea na misiba miaka tele, huduma zao zimefungwa, hawawezi kutoka mahali walipo kwa sababu ya roho ya mwenyeji, kwa sababu ya roho ya mwenyeji, kwa sababu ya roho za miungu. Kila siku zinafanya vikao. Bwana amesema sasa yatosha. Bwana anasema sasa yatosha. Roho ya mwenyeji itayeyuka kama umande, na iyeyuke sasa juu yako, na iyeyuke sasa juu yako. Roho ya mwenyeji iondoke, ikuache, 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 ikuache. Uwe huru, uwe huru, uwe huru sasa kwa jina la Yesu. Yatosha, yatosha kikombe ulichokinywea, yatosha sasa. Bwana ameona kilio chako. Majivu yamekuwa chakula chako miaka mingi, machozi yamekuwa maji yako ya kunywa miaka mingi. Sasa yatosha, yatosha. Bwana amekuja kwa ajili ya kuwainua na kuwatumia vema katika huduma iliyotukuka ya kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Ni majira ya neno la Bwana, ni majira ya neno la Bwana, ni majira ya neno la Bwana. Ni wakati uliokusudiwa kuinua watumishi wa Mungu waliokuwa wanalia, waliokuwa wanajipaka wanakula majivu, waliokuwa wanakunywa machozi yao. Sasa tutawaona adui zetu wakila nyama zao wenyewe na damu yao wenyewe. Hukumu ya Mungu inatembea katika nchi. Hukumu ya Mungu inatembea katika nchi. Hukumu ya Mungu inatembea katika nchi. Bwana amebeba hukumu mikononi mwake. Mungu wa mbinguni amebeba thawabu kwa ajili ya watakatifu. Neno la wakati kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya watakatifu wake Mungu, kwa ajili ya watumishi wanawake waliobeba kusudi la Bwana, kuachiliwa na kuwekwa huru. Kama baba amwachiliaye mwanaye kwenda kutumika, ndivyo mtakavyofurahi hata sasa. Ndivyo wakati wa neno la Bwana umeachiliwa kuwaruhusu waende zao kutumika katika utumishi uliotukuka. Oh, haleluya! Jina la Bwana litakaswe. Jina la Mungu wa mbinguni litakaswe. Jina la Mungu wa Yakobo litakaswe. Jina la Mungu wa Israeli litakaswe. Ni wakati wa kurejeshwa kwa Israeli, wakati wa urejesho, wakati wa kurejeshwa, wakati wa urejesho, wakati wa kurejesha, wakati wa kurejesha kila kilichoibiwa, kila kilichomezwa na huzuni na machozi kinaenda kuachiliwa. Bwana anaenda kukuinua wewe mwanamke, Bwana anaenda kukuinua wewe mwanamme. Umelia siku zote kwa ajili ya ndoa yako kwamba umeenda kutumika, lakini ukirudi nyumbani unatukanwa. Umetoka wapi? Unatukanwa, huyo Mungu wako anakupa nini? Tukumbuke hata wakati ule wa Ayubu, mke wa Ayubu alimwambia Ayubu, na umkane sasa huyo Mungu wako. Lakini Ayubu hakumkana Mungu wake. Mwanamume, mahali ulipo, inawezekana mke wako anakuambia na umkane huyo Mungu wako kwa sababu hana faida. Ukikubali kutii utakula mema ya nchi. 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 Mungu anapenda watu wake. Mungu hapendi hata mmoja kuangamia na kupotea. Ninataka nikupe ushuhuda mmoja, ushuhuda ulio hai kabisa wa ndoa yangu, na ni majira ya Mungu. Ndio maana nasema neno la wakati. Ikiwa kuna vita katika ulimwengu wa roho, vita vya miungu haviamuliwi na mahakama, haviamuliwi na mahakama, ndugu msikilizaji, haviamuliwi na mahakama, haviamuliwi na mahakama, haviamuliwi na wazee wa ukoo, haviamuliwi na mashauri ya vijiji, haviamuliwi, haviamuliki kwa namna hiyo. Lazima Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kumaliza, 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 ndiye anayeweza kumaliza. Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kumaliza. Kiwepo kuna vita vya miungu. Ninamshukuru Mungu amenipa neema ya kusimama kwa miguu yangu, na kila wakati nilisikia neno la Mungu linaniambia simama kwa miguu yako mwenyewe, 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 simama kwa miguu yako mwenyewe. Haiwezekani pasipo imani. Haiwezekani neno lolote pasipo imani. Haiwezekani neno lolote pasipo imani. Haiwezekani neno lolote pasipo imani. Neno la imani likaingia moyoni mwangu. Neno la imani likaniingia. Kama wakati wa Ezekieli aliambiwa, mwanadamu, simama kwa miguu yako, ule nikupacho. Aliposimama kwa miguu yake, roho ikamwingia. Roho Mungu hawezi kukaa ndani yako pasipo imani. Pasipo imani haiwezekani neno lolote, haiwezekani neno lolote, haiwezekani neno lolote, haiwezekani. Nilipo simama kwa miguu yangu, nikasikia yule anenaye, roho ikaniingia, nikaanza kutembea kwa imani, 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 nikaanza kutembea kwa imani. Hata leo naona matokeo makubwa ya imani yangu, naona matokeo. Ninasimama kwa ujasiri kwa sababu ya Roho mwema aliyeingia ndani yangu. Niliruhusu Roho wa uzima kuingia ndani yangu. Niliruhusu Roho wa uzima kuingia ndani yangu, kufanyika miliki yake yeye aliye juu, Mungu wa mbinguni, kufanyika miliki yake. Najua mimi ni miliki yake Mungu Baba, Mungu mwenye enzi aliyeziumba mbingu na nchi. Ikiwa ni hivyo basi, natembea kwa nguvu zake mwenyewe, ninatenda kwa nguvu zake mwenyewe, ninafanya kwa hekima yake mwenyewe, Ninaishi kwa hekima yake mwenyewe, yote kwa imani, kwa hekima yake yeye aliye juu, Mungu wa mbinguni. Yeye Mungu hujiridhisha kwa neno lake. Ikiwa ndani yako kuna neno la Mungu, Mungu anakutazama na kujiridhisha na kucheka na kusema anaye mtumishi wake, kama alivyojivuna kwa Ayubu. Shetani alivyomfuata alisema, akiomba kwenda kumjaribu Ayubu, Mungu alijua Ayubu hatashindwa, akamruhusu. Alipoenda alikutana na chombo, alikutana na chombo kilichosafishwa. Ushuhuda wa Ayubu ulimtukuza Mungu. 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 Mwanangu, nikwambie, ukisimama kwa miguu yako, Mungu atakuonekania. Utukufu wake utashuka, utakufunika wewe. Wafalme wa dunia watakutambua wewe umeitwa kwa jina lake. Wafalme wa dunia watakutambua kwamba wewe umeitwa kwa jina lake. Watu wa nchi wataithibitisha haki yako, wataithibitisha haki yako. Mataifa wataithibitisha haki yako. Mungu anasema kwa neno lake katika Isaya 62, tathibitishwa katika haki. Mahali ulipo mtu wa Mungu, simama kwa miguu yako. Wewe ni mwanamume, simama kwa miguu yako. Wewe ni mwanamke, simama kwa miguu yako. Ikiwa Roho wa Bwana amekuingia, songa mbele, usirudi nyuma. Ukirudishwa na roho za miungu, ukirudi nyuma utaangamia, kwa kuwa utakuwa umepoteza nafasi yako mbele za Mungu, utapoteza heshima. Lakini kwa kuendelea kusonga mbele, Mungu atakuinua, atakutukuza, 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 atakutukuza. Utakuwa juu sana. Niangalie neno. Neno la Bwana ndani yako ni zaidi ya dhahabu na fedha, ni zaidi ya lulu. Neno la wakati likikuijia ni zaidi ya lulu na fedha na dhahabu. Shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Neno la Bwana likikaa ndani yako, miungu haiwezi kukusumbua tena. Itanyamaza kimya, itanyamaza kimya, miungu itanyamaza kimya, itanyamaza kimya. Neno la Bwana likikukalia, milki ya Bwana ikikaa ndani yako, miungu itanyamaza kimya, itanyamaza kimya, itanyamaza kimya, itanyamaza kimya, itanyamaza kimya, na watatambua kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, na watatambua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, umeitwa kwa jina lake, umetajwa kwa jina lake, ni chaguo lake tangia tumboni mwa mama yako. Watajua, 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 watajua. Mwanamke, inuka mahali ulipo, endelea kumtumikia Mungu. Mwanamume, inuka mahali ulipo, endelea kumtumikia Mungu. Kelele za chura hazizuii watu kunywa maji. Kelele za chura hazizuii watu kunywa maji. He, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Unapokuwa nywani mwako, uketi na Bwana.
Unapokuwa vyumbani mwako, keti na Bwana, wafundishe na watoto wako kwa habari ya neno la ufalme. Unapoinuka, unapoenda njiani kwako kote, sema kwa habari za ufalme wake yeye aliye juu. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Neno la wakati linapokuja linakuja na mazingira yale tunayoishi ya siku zote. Bwana anataka kutubadilisha. Bwana anataka kubeba huzuni zetu. Bwana anataka avue mavazi machafu tuliyovalishwa. Bwana anataka abadilishe sura zetu tupewe sura za utukufu. Mungu anataka kutuheshimisha, kuheshimisha watakatifu wake ulimwenguni kote, mahali alipo Israeli, mahali popote alipotawanyikia. Bwana anataka kulikusanya taifa lake. Atalikusanyaje? Lazima awepo mtu mmoja anayetoa ushuhuda wa kweli, anayesema neno la kweli. Niseme hivi, ninakumbuka kidogo, lakini wala sio kidogo, nakumbuka sana wakati ambapo Mungu alikuwa anasema na mimi. Ni kipindi kirefu sana, hata kabla ya kuolewa na mume wangu, na roho za miungu zilishindana sana kuzuia. Neno la Bwana likaingia ndani yangu, nikasema sasa yatosha, nataka kutembea na Bwana, nataka niishi na Bwana, nataka nitembee na Bwana. Nakumbuka wakati nasikia sauti ya Mungu sielewi, wazazi wangu hawakuelewa, ndugu zangu hawakuelewa, hata watu wale wanaotuzunguka hawakuelewa. Walikuja washauri wengi nyumbani kwa wazazi wangu wakiwaambia kuna mganga fulani yuko sehemu fulani, mpeleke huko mtoto atapona. Lakini walikuja wazee wa ukoo wakawa wanasema kuna mlango wa kufunga, nendeni mkatafute mbuzi. Hivyo vyote vilifanyika kwa taratibu za wanadamu, hivyo vyote vilifanyika kwa taratibu za wanadamu, lakini havikuweza kunisaidia. Nilibaki nateseka, nachoka. Nikaanza kwenda, nikaonyesha msimamo wangu, nikasema yatosha, sitaki kutolewa sadaka, sitaki kwenda tena kwenye madhabahu za kuomba mizimu, sitaki tena kwenda kwenye madhabahu za kwenda kwa waganga, sitaki tena, nataka niende kwenye maombi, nataka niende kwenye maombi. Nikaanza kutembea kwenye maombi ya wakata shauri, nikaanza kutembea kwenye maombi ya wakata shauri, nikaanza kuhubiriwa neno, nikaanza kuhubiriwa neno. Niseme ilikuwa haijafika wakati wa neno langu kama ilivyofunuliwa kwa wakati huu. Lilikuwa halijafunuliwa neno ninalolihubiri, lilikuwa linasubiri muda wake. Mume wangu alinichukua kwa wazazi wangu, mahari aliyokuja kulipa alilipa mahari ya Kikristo, mahari ya soda na pilau ndio iliyoliwa pale nyumbani. Mlokole mwenye msimamo. Nikaendelea na imani yangu, nikaendelea na imani yangu. Nilipofika kwenye ndoa, shetani alijua akiacha ndoa yangu kuishi ataharibikiwa. Shetani alianza kunifuata kwenye ndoa. Shetani alianza kufuata ndoa yangu. Shetani alianza kufuata ndoa yangu. Shetani alianza kufuata ndoa yangu.
Vita vilianza kuinuka, vita vya miungu kwenye ndoa, vita vya miungu kwenye ndoa, vitu vya miungu kwenye ndoa, vitu vya miungu kwenye ndoa. Usiku wa manane tunavamiwa. Mume wangu akaanza kuniambia, wewe una kitu cha kichawi, mbona wachawi wanakufuatilia usiku? Una kitu cha kichawi. Kwa kweli